Serikali imeshauriwa kujenga maabara ya utafiti wa dawa za asili mkoani Shinyanga ili kuweza kutambua ubora wa dawa hizo zinazotumiwa na waganga wengi wa tiba asili kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo yale yaliyoshindikana kutibiwa katika hospitali za serikali. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi wa kikundi cha wataalamu wa afya KIGWA mkoani Shinyanga, Christopher Ipuli, wakati anakabidhi vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 kwa waganga wa tiba asili waliopo eneo la kituo cha zamani cha mabasi kata ya Kambarage, Shinyanga mjini.
Mimi ningeiomba serikali, utakuta Wakemia wanaotafiti hizi dawa wengi wako Dar es Salaam. Sasa ningeiomba serikali chini ya rais wangu nayempenda sana na nikipenda namwita baba yangu Dr. Pombe Joseph Magufuli, alitizame hili swala, kituo kingine kifunguliwe hata government hospital, ili research, tafiti ya hizi dawa zifanyiwe hapa kwa kanda yote ya ziwa, itasaidia sana, kwa sababu watu wengi wanatibiwa na hizi dawa na wanapona. Sasa ili kujiridhisha sasa kitaalamu zipimwe hizi dawa, na sio hilo tu, ikibidi wafungue na kiwanda cha kuchakata dawa zao.
Mkurugenzi Ipuli amewaonya waganga wa tiba asili wanaokiuka miko ya uganga kwa kupiga ramli chonganishi ambazo ni chanzo cha kutokea kwa mauaji ya kulipizana visasi miongoni mwa jamii.
Ramli chonganishi. Nimesema wanaopiga ramli chonganishi waje wachukue mfano hapa, waone mfano hapa. Serikali haitaki ramli chonganishi. Unapoleta uchonganishi, kumbuka utasababisha mauaji au vita au mambo ya ajabu. Hapa ni mfano, na ninaomba serikali ijue hili, itambue hili na iwatambue hawa kwa nia njema kuwaboresha. Na naomba sana wasibugudhiwe. Naomba kama asasi ninaowatetea.
Kwa upande mwingine, waganga wa tiba asili mjini Shinyanga wameiomba serikali iangalie uwezekano wa kuwapatia maeneo ya ardhi ili waweze kupanda miti ambayo hutengenezwa dawa za asili kwa ajili ya kutibu magonjwa ya aina mbalimbali.
Kwa jina naitwa Hassan Karim Kaniki. Sisi ni wataalamu wa tiba asili Shinyanga. Sisi ni maprofessional. Kwa mfano mtu anaweza kaja sasa hivi hapa anakohoa damu au anaharisha damu, tunampa dawa na hilo tatizo linapona mara moja. Kwa hiyo serikali tuangalie. Kwa mfano serikali tufanyie utaratibu wa kupata mashamba ya kupanda dawa. Tunapata shida, miti inakuwa ni shida na kutunza mazingira. Serikali ifanye utaratibu, itupatie eneo, itupe msaada, tupande dawa zetu zizidi kuvuna miaka kwa miaka, ili kuendeleza matibabu haya yaendelee vizazi na vizazi.
Kwa jina naitwa Steven Filipo Kambala. Naishukuru sana serikali, ndugu John Pombe Magufuli, rais wetu, kwa kuiona sana hii sekta kwamba inaweza kutibu magonjwa aina mbalimbali. Lakini sasa changamoto iliyopo sasa hivi katika mazingira, miti mingi sasa hivi inakwisha. Maana miti sasa hivi zinakatwa sana maeneo mbalimbali katika Tanzania hii. Kwa hiyo na sisi tiba yetu inategemea sana miti. Kwa hiyo kama miti hii itakwisha, kwa kweli tutashindwa kutibu watu. Lakini kama tutapata maeneo na tukaweza kupanda hizi miti na zikakua, tukaanza kuwa tunavuna sisi wenyewe, hapo kwa kweli inaweza ikatusaidia kwa tiba baadaye.
Naye mwenyekiti wa kikundi cha tiba asili eneo la kituo cha zamani cha mabasi mjini Shinyanga kilichopo kata ya Kambarage, Kasim Kuhangaika, amemshukuru mkurugenzi wa kikundi cha wataalamu wa afya kwa msaada ambao ameutoa.
Kwa jina ninaitwa Kasim Haruna Kuhangaika. Napenda kutoa shukrani nyingi za dhati kwa kututambua hivyo kiongozi wetu wa ngazi ya juu katuwakilisha sisi, na sisi tuko pamoja naye. Kilichobakia ni kuitegemea serikali itakavyoweza kushirikiana na sisi katika masuala ya kutuendeleza zaidi.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.